Mtazamaji wa PMTV, kama ambavyo tulikujuza tangu mwanzo wa safari iliyoanzia pale Shekilango jijini Dar es Salaam pamoja na kundi kubwa la mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanasafiri kuja Uganda kushuhudia mchezo, na tulikujuza kwamba tutakuwa nawe bega kwa bega kuhakikisha unapata kile ambacho kinaendelea kujiri kwa safari nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo husika pamoja na kurejea. Baada ya kufika ndani ya Uganda, Kampala, imetulazimu kuondoka maeneo ya Kitende kilomita takriban 25 kuja Entebbe ili kuweza kuwafuata klabu ya soka ya Simba ambao wao makazi yao yako hapa. Na mimi ni Petro Mzigu, nyuma ya kamera yuko Mohamed Amani Nyoni ambaye wote kwa pamoja tumekuwa tukikuletea matukio yote yanayohusiana na mchezo huu. Sasa kipekee kabisa hii leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana na moja kati ya viongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba, yeye akiwa ni mjumbe wa bodi, mjumbe mpya mpya kwa sababu uchaguzi umetoka kumalizika muda si mrefu na hivi sasa ni sehemu ya msafara wa timu ya Simba ambayo imefika hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Vipers. Kaka Isa Masud, habari?
Salama kabisa, salama.
Kwema?
Kwema kabisa, tuko vizuri.
Bwana, unapata kutubari, yani kuwa sehemu ya baraka kwa kuwa mjumbe wa kwanza wa bodi kufanya mahojiano na PMTV. Tunashukuru kwa hilo pia.
Bwana, nashukuru sana mimi.
Bwana, safari nzima ya kutoka Tanzania kuja Uganda kwa upande wa viongozi, lakini mkiambatana na timu iko vipi kwa ujumla kwa maana ya maandalizi ya kimwili, kiakili na mambo mengine yote?
Ya, uzuri ni kwamba safari hii ni sio safari ndefu. Ya, ni takriban mwendo kama wa lisali moja na nusu hivi. Tukawa tumeingia hapa kwa maana wachezaji hawajachoka, wako vizuri. Na jana tumefanya training ya mwisho kwenye uwanja ambao tutakaochezea mechi wa St Mary's. Asubuhi tulikuwa na kikao na wachezaji na kimsingi wametuhakikishia kwamba hata wao inawauma kuona tumepoteza mechi mbili mfululizo za klabu bingwa, lakini wamesema watajitahidi kadri ya uwezo wao zaidi ya 100% watajitoa uwanjani kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa. Kwa hiyo kihali, kiakili, kimwili wako sawa, kimazingira tuko sawa, na uzuri hali ya hewa ya hapa haina tofauti sana na hali ya hewa ya kwetu kule Dar es Salaam. Kwa hiyo hata acclimatization kwetu haijatusumbua. Yeah.
Michezo miwili timu imepoteza dhidi ya Horoya ugenini, lakini vile vile dhidi ya Raja Casablanca Dar es Salaam. Kama viongozi, hii ilikuwa inawasumbua kiasi gani, na kuelekea kwenye mchezo huu ni kwa namna gani mnajitahidi kuweka mazingira sawa kwa wachezaji kiakili ili waweze kupata matokeo mazuri?
Yeah, of course inatusumbua kwa sababu unajua kufika namba moja ni kazi, lakini kuendelea kuwa namba moja ni kazi zaidi. Watu wengi wameshaizoea Simba ambayo sasa hivi group stage kwa imekuwa kama ni kawaida, si ndio? Na kwenda robo finali ishaanza kuzoeleka. Kwa hiyo walivyoona tumepoteza mechi mbili, of course watu wengi walishtuka, tukiwepo sisi viongozi tulishtuka sana. Lakini baada ya kukaa na wachezaji kuongea nao, of course ukiongea hata na mchezaji mmoja mmoja, hata wao kidogo imewashtua kwa sababu tunapocheza mechi kama hizi kubwa za klabu bingwa, moja ni soko hata la wao wenyewe wachezaji, lakini pili kwa career, kwa maana ya kazi yao, wao ni kazi yao. Kwa hiyo unapofanya vizuri kazini, obviously hata wewe mwenyewe unajisikia vizuri, na ukifanya vibaya kwako hutojisikia vizuri. Kwa hiyo wachezaji imewakera hata wao, ukiwasikia moja moja, ukiwasikia as a group imewakera, na lakini wametuhakikishia kwamba wanarudi kwenye morali ile ile waliokuwa nayo kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, na wametuhakikishia wanapata ushindi mechi ya leo.
Commitment ya Mwalimu Robertinho, kujidhatiti kwake kuelekea katika mchezo huu na kwa namna ambavyo viongozi imepata kuongea naye katika vikao vya ndani, lakini vile vile kwa namna ambavyo anazungumza na wachezaji iko vipi?
Yeah, Robertinho ni kocha fulani hivi tofauti sana na makocha wengi ambao mimi nimewaona Simba Sports Club. Ni kocha ambaye anatoa sana hamasa kwa wachezaji lakini pamoja na mashabiki. Ni kocha ambaye nilikuwa naongea naye ananiambia, kiongozi, Mechi zilizofungwa zishapita, hatutakii tukae kwenye zile mechi zilizopita, zitatuumiza kichwa. Let's focus kwenye mechi ambazo ziko mbele yetu na tunajipanga kwa ajili ya mechi hizo. Kwa hiyo ukimuuliza hata mara mbili mara tatu, ukirudia ukimuuliza mechi yetu na Vipers unaionaje, anasema tunashinda, tunashinda. Na uzuri ni kwamba ni kocha ambaye katoka juzi tu kwenye ule uwanja wa St Mary's, kwa maana akiwa kocha wa Vipers. Kwa hiyo kuna mambo mengi na wachezaji moja moja wengi anawajua na uwezo wao anaufahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri hatakuwa mgeni sana kwenye hii mechi kutokana na mazingira, kwa sababu anayajua.
Licha ya Simba kupoteza mechi mbili, lakini bado tumeona matumaini makubwa sana ya mashabiki, kwa maana ya kwamba sisi ambao tulikuwa tunapita huko kwa njia ya basi tumeona watu Singida saa 9 usiku wamekaa wanasubiri basi lipite. Tumefika Mutukula, nafikiri utakuwa umeshuhudia katika baadhi ya video, vibe bado ya mashabiki ni kubwa na imani ni kubwa. Hii inawajengea picha gani viongozi hasa kuelekea katika michezo hii iliyosalia ligi ya mabingwa Afrika?
Yeah, of course inatujengea taswira ya kwamba tunapokuwa tunafungwa wanaumia watu wengi sana, tunaumia wengi mno, na of course tumewambia wachezaji hata kwenye kikao watu wanaumia, sio, umeelewa eh? Kwa sababu Simba imeenda kwenye mabadiliko, si ndio? Kuna mambo ya hisa na kila kitu. Alikuwa anaongea mzee Rage, akawa anaambia kimsingi wanachama wengi wao hawataki hizi hisa, yani hawasubiri hizi hisa za kulipa hela sio kuchukua. Wao hisa yao wanayotaka sana ni furaha. Sio, umeelewa eh? Wanataka furaha. Kwa hiyo wale wote unaoona njiani wanataka furaha, na mimi nakuhakikishia wale wachache tukishinda, wakati mnarudi mnaweza mkachukua hata siku mbili njiani mpaka mfike, kwa sababu kila sehemu mtakuwa mnasimamishwa, mmeandaliwa vitu, kila sehemu mtasimamishwa, lazima watu waone. Kwa hiyo na mpira ni mchezo wa emotions, mpira ni mchezo wa hisia. Kwa hiyo unaona wale watu wanakaa saa 9 usiku wanasubirini, ni hisia, umeona eh? Kwa hiyo sisi kama viongozi hatuna budi, lazima tuheshimu zile hisia, na tumewambia wachezaji lazima waheshimu hisia za wapenzi mashabiki wa Simba Sports Club, lazima waheshimu hisia zao. Sisi kama viongozi tumejitahidi kufanya kila kitu kinatakiwa kuhitajika. Nafikiri wenyewe mmeiona, mmezunguka kwenye hoteli, mmeona kambi nzuri, hoteli nzuri, one of the best hotel hapa Entebbe. Umeshanielewa eh? Lakini tumejitahidi kufanya kila kitu na tumewapa motisha, umeshanielewa? Tumewaahidi bonus kubwa tu wakishinda mechi hii. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumewambia tumemaliza, tunawasubiria wao tuwaone uwanjani watupe kile ambacho kila Mtanzania, kila mshabiki wa Simba Sports Club anakihitaji. Jana balozi aliongea nao, balozi wetu wa Tanzania nchini Uganda, aliwaambia kwamba sisi kama serikali tunaishia hapa, hatuingii uwanjani kucheza. Nyinyi ndo mnabaki sasa na bendera mnaondoka nayo wakati wa kucheza. Kwa hiyo lazima mkaiheshimu bendera yetu ya Tanzania. Lazima mka feel proud kuwa na ile bendera mnaipambania. Kapambaneni mshinde. Muone rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan yuko na nyinyi na ahadi yake akatuahidi, akatuambia pale kwamba inaendelea kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo sasa kazi kwenu. Aliwaambia hivyo Mheshimiwa Balozi. Kwa hiyo ni wao sasa watu waangushe.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki ambao masaa machache yajayo watakuwa wanaishuhudia timu yao ikiwa uwanjani.
Mashabiki wa Simba Sports Club, kila siku mimi nawaambia vitu viwili vikubwa. Cha kwanza wawe watulivu, lakini cha pili inabidi lazima tuendelee kuwa wamoja, kwa sababu na ndio maana unakuta kuna baadhi ya timu kubwa duniani zilistaafisha jezi namba 12 haivaliwi. Walisema kabisa jezi hii ilitengenezwa inawekwa kwenye frame, inawekwa pale kwenye ukuta wa club kwamba huyu ni mshabiki ndio mwenye hii jezi. Sio, umeelewa? Kwa sisi wengine wote wachezaji wataendelea kuvaa namba zilizobasalia, lakini namba 12 inaachwa kwa ajili ya mshabiki. Aidha awepo uwanjani kaja hapa physically au popote pale alipo. Umoja, lakini dua, tuombeane dua, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye dua zikiwa nyingi anasikiliza, anaziangalia. Umeshanielewa eh? Kwa sababu sisi tunafanya yote, lakini Mwenyezi Mungu naye ana cha kwake, ana maamuzi yake ya mwisho kusema sasa nimpe huyu. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu popote ulipo, kwa sababu Vipers zamani ilikuwa ni timu nyingine, kwa hiyo ikanunuliwa ikabadilishwa jina ikawa Vipers, lakini wao ni wageni kidogo kwenye haya mashindano, especially kwenye hii level ya group stage. Unajua haya mashindano bwana, level ya group stage na level ile ya nyuma ile ya preliminary stage ya kutoana, timing yake ni tofauti, hata jinsi ya kuzicheza ni tofauti. Ndio maana watu wengi, timu nyingi huwa zinashindwa kuingia kwenye group stage. Kwa kwanza hawana uzoefu sana na group stage, jinsi ya kuzicheza.
Lakini la pili, udhaifu namba mbili, Vipers wana kocha mpya. Huyu kocha ambaye yuko Simba alitoka Vipers. Kwa hiyo wao wana kocha mpya. Na kocha huyu mpya ana takriban mechi karibia 5 hajafanya vizuri. Kiasi kwamba wao wanasema, nilikuwa naangalia sasa hivi hapo kwenye nani za Uganda, wanasema kwamba kocha amepewa mechi ya mwisho na Simba, anaweza akafukuzwa. Kwa hiyo wana kocha mpya, kwa hiyo hata organization ya timu bado yenyewe haijakaa vizuri. Lakini cha tatu ambacho ni cha muhimu zaidi kwa wale ambao hawajui, Vipers leo ndo wanacheza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wao wenyewe, lakini ndo kwa mara ya kwanza wanacheza usiku. Hawajawahi kucheza usiku kwenye uwanja. Taa zile zimemaliza kufungwa jana mchana. Kwa hiyo jioni ndo first time Simba wakati anafanya training ya mwisho kwenye ule uwanja ndo zinawashwa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo wana udhaifu wa kucheza usiku. Kucheza usiku na kwenyewe ni nani? Ndio maana unaonaga sisi tunapambanaga sana na CAF kuomba mechi zetu zichezwe mchana. Usiku kuna technicalities, umeona, lazima uwe mzoefu wa kucheza zile mechi za usiku. Kwa hiyo wao na wenyewe wanaingia katika uwanja wao, lakini wanakuwa wageni kwa kucheza usiku kutokana na zile taa. Zinaweza zikawazingua vile vile. Umeona? Kwa hiyo mimi nikiwaangalia na wakuta katika hizo sehemu tatu wana udhaifu.